Welcome, ladies and gentlemen, to my YouTube channel. Hope you are all doing well. My name is Regan. For my returning viewers and also to my new subscribers, I surely appreciate so much for your great support always. So now Kenyans, pale Siaya pia mambo imeanza kuenda kombo because the residents are coming out to demand their governor. Why? Because up to one month now, Orengo has not been seen. So for now, Kenyans, there is so many things inside the internet and there is so many allegations across the internet. But for now, I want us to talk only the specific ones because there is so many inside the internet talking about the missing of Orengo, the governor of Siaya County. Ladies and gentlemen, before we proceed, as we always do, if you have not subscribed to our YouTube channel, take a second, hit the subscription button, and again, ensure you like the video. Otherwise, thank you so much for that like and again for that subscription. So for now, I want you to listen to this video, then we proceed.
The citizens of Siaya are concerned that for the last 1.5 months, both the governor and his deputy have not been seen in public performing their duties as envisaged under Chapter 4 of the Constitution of Kenya and the County Government Act. They have not been seen in public, and the citizens are gossiping because there's no information coming from either the executive or the county government as to where these two holders of very important office of the governor of county government of Siaya are. Speculations are ripe, and we have come to petition this assembly to ensure that this speculation from the citizens of Siaya comes to an end by somebody coming to address the same. Where is the governor? Where is the deputy governor?
After I've listened now to that video, you can clearly tell things are not good. First of all, remember the last time we saw Orengo in a national podium, alikuwa pale hivyo State House. Na akiwa pale hivyo State House, alikuwa pale kuenda tu kufanya nini? Kusay something. And before him going to State House, remember very well, kuna day alisema that walikuwa kwa mazishi ya I think ni ile mazishi ya nani? Veteran wa Raila. Akiwa kwa ile mazishi ya bodyguard ya Raila, if you can remember very well, on that day alisema that development is not a thing yenye mtu inatakana afanye nini? Abeg. That development is a right. At that time, there is something like a fallout at that time inside Orengo and who? And Raila. Because on that day, when Orengo was talking those hard words, on that day, Raila was there, and again, William Samoei Ruto was there on that burial. I can remember very well. Hiyo ilikuwa mazishi ya yule bodyguard wa Raila Amolo Odinga. Again, after that now, next thing yenye tuliona nani? James Orengo wakiwa wapi? Wakiwa State House. Na akiwa pale State House, remember very well, alichange the tune again. Akaanza kusema aje that William Samoei Ruto tunakuhitaji in Siaya County. That bila wewe Siaya County hatutafanya nini? Hatutaweza. And some of the developments in Siaya County haitaendelea bila wewe kutusupport. Remember very well that day. So for now, up to that day, kuna some of the allegations again came out telling us that ati Orengo sasa amefanya nini? Amego missing. In which for now again it's coming out that enyewe Orengo haonekani Siaya County. And it is not only Orengo but even his deputy. So for now there is these allegations coming out eti Orengo ati kuna kitu alifanyiwa State House. Hiyo tu ni allegations. Hii hatuwezi sema ati oh tunaweza prove. No, I cannot prove it because that thing is just allegation. And on that allegation we are being told that ati yo Orengo sijui alifanya nini State House, mara sijui alikula nini. And remember, all these allegations comes after we being told that ati kuna fallout in between Raila Amolo Odinga and Orengo, because Orengo alikuwa na criticize William Samoei Ruto, and it is not really criticizing, but alikuwa anaambia William Samoei Ruto nini? Ukweli. So after that now tunapata that things are now going shaglabagla because we don't understand the way up to now. We are not understanding the issue of Sifuna and the ODM and the broad-based government. So up to now, things are now coming out to boil nicely because now the residents in Siaya wameamua wanataka kuona gavana wao. Wanataka kuona nani? Wanataka kuona James Orengo. 'Cause last time Raila alisema ati yo sijui Orengo ako wapi, sijui ako US anatibiwa, sijui ako wapi ni mgonjwa. But hata kama mtu ni mgonjwa, si mnaenda hata mnamtembelea na tunaona the videos nini na nini vile huwa mnafanya if one of you fell ill. But on this side of Orengo now, or on this situation of Orengo, things are different because even Raila himself is not talking about this thing. Even some of the veterans of the ODM are not talking about this thing. Kazi yao sahi ni kuvurutana na Sifuna. Hawataki kutuambia where Orengo is and where Orengo is up to now. So for now, ground inasema that ati Orengo inawezekana that alikulishwa kitu nini huko State House. In which for me, mimi naye siwezi prove that thing. Mimi nakupakulia chai vile iko. Siwezi kukupea chai yenye nimeweka ndimu. Hapana. Mimi kama ni chai napakua na kupea vile iko. So for now, ground inasema hivyo. And things are boiling up because wanataka kujua where is Orengo and what is happening, because after all these wrangles zenye tumeona in between Orengo, Ruto, broad-based nini, baadaye anapotea na hatujui mahali yako. So for now it is about a one month down, hawaoni Orengo vile tumezoeanga kumuona nini na nini na nini. Na ujue Orengo ni mtu mwenye haizi jificha tu mahali ati kama hakuna issue. It's either ni mgonjwa ama kuna kitu yenye ilifanyika which they don't want people to know. But due to concern, the Siaya residents now wameamua enough is enough, na hata walistorm the office of the governor pale hivyo Siaya. Walisema sisi tunataka kuona Orengo, na wanaambia Raila that sisi tunataka kuona Orengo because hii ni propaganda yenye mnatupeleka hapa na pale. Yeah. Wewe kama party leader, Wewe kama rafiki ya Orengo, mbona hutaki kutuambia that Orengo ako wapi? Uende umtembelee utuonyeshe this and this and this. Na hata some of the ODM members hawataki kuongelelea hii mambo ya Orengo. So for now, issues are coming out very, very massive. So for now, there is a certain post again on this same issue of Orengo. There is another post coming from, it was posted, I think it was yesterday. And this post came from Global Intelligence. And this post, there is something which has been written on that post, which for me, I cannot prove. But it is not a good thing about Orengo. So for now, ground inasema that ati yo Orengo sijui alikulishwa nini, sijui Orengo alipewa nini. And remember, the last time sisi tuliona Orengo akiwa tu amesimama mahali na nguvu ilikuwa pale State House. Na hata pale State House body language yake ilikuwa inaonyesha that this man has been forced to say something. Because before Orengo going to State House, alikuwa anasema that yeye haezi bembeleza serikali kufanya nini? Kupeleka development Siaya County. Then the next day tunaona Orengo ako pale hivyo State House na anaambia William Samoei Ruto that tafadhali tunakuhitaji Siaya County kwa sababu kuna some of the developments hatuwezi fanya bila nini? Bila wewe. And on that day his body language totally told a lot because huyo jamaa alikuwa anakaa ni kama walimfinya mahali wakamwambia, "Boss, wewe itabidi useme hivi. Usiposema hivi wewe jua hakuna some of the development, hakuna some of the things zenye tutakuja kufanya nini Siaya County." And again, for you to know how things runs, after Orengo now said like that at the State House, William Samoei Ruto then said that kuna some of the projects anaenda kulaunch nini Siaya County. Ni vile tu some of the hizo projects sijaziname down, but ningekuambia Some of these projects. After Orengo tu alisha beg hivyo, vile walikuwa wanataka. Next, William Samoei Ruto said that he will deliver around sijui ni worth how many million project ataenda kuiweka pale nini pale Siaya. So unaweza pata that this government, it is a government of dictatorship whereby if you are not if you nini if you as a person you are not willing to praise this government, remember some of the government's benefits you will not get. And that's why unapata that even if Raila Amolo Odinga ni allies wako kwa hii government, wanajaribu juu sana kusifu hii serikali. Why? Wasiposifu wataambiwa nyinyi kanyageni mlango na mwende. And that's why unaona Kimani Ichung'wah alicome out kuattack CS Mbadi kusema that huyu CS Mbadi up to now ni mtu mwenye haaminiki, ati amekuja kusabotage nini? Kusabotage the government. Reason being, eti CS Mbadi alisema tu the government are not capable of doing what? Of sustaining both secondary and primary free education. So from that now unaweza elewa how things on the side of this government usually works, especially this one of William Samoei Ruto. Usipofanya tu juu chini uipraise, unaisifia, unasema nini na nini na nini, hauwezi pata benefits. Hiyo nayo ni ukweli, hauwezi pata. And that's why walifinyilia nani? James Orengo. Wakaambia, "We James Orengo, vile unaendelea hivi sasa itabidi tuongee kidogo." Then that's when now tuliona James Orengo and other Siaya leaders wakiwa pale hivyo State House. Later tunaona Orengo ana beg for the developments to be delivered where? To be delivered in Siaya County. So for now, Kenyans, that's now the updates coming in. And the update is that now the residents from Siaya, they want to see their governor, James Orengo. So the question is, where is James Orengo? Drop your opinion at the comment section. Otherwise, thank you so much for great support. Consider subscribing, commenting, liking, and sharing. Let's meet in another video.